Vijana wetu watano walikuja na wameweza kupata mkopo, leo tunatibiwa hapa. Niwaombe sana vijana mliobaki, Rais wetu Mama Samia anajua anachokifanya, hivyo niwaombe sana, mikopo ipo, msisikie maneno ya nje. Mama amefungua pochi lake, mama amefungua pochi lake, hivyo mje mkope, tusisubiri ajira za kuajiriwa na serikali. Ziko ajira, vijana wetu watano hawa wameshatoa ajira kwa wenzao. Kwa hivyo niwaombe sana wananchi wangu wa Temeke, mkaribie muone jambo hili. Leo tunapita na mwenge, lakini nyinyi mje mkaribie, muangalie, muone na nyinyi mjifunze kutoka kwao. Baada ya kusema hayo, niseme karibuni sana, asanteni sana wananchi wetu wa Temeke, bado kazi inaendelea. Mama Samia oye!
Wameshakamilisha maombi yao kwenye mfumo kwa wizara yetu ya afya, na Wizara ya Afya kupitia katibu mkuu wa Wizara ya Afya ametuthibitishia kwa barua kwamba ameshapokea maombi ya vijana hawa ili kuweza kufungua kliniki hii. Wanasubiri mchakato kwa sababu ile bodi ya kupitia maombi huwa inakaa quarterly, kwa hiyo watakaa Juni hii kwa ajili ya kupitia na kuwaruhusu sasa kuendelea. Lakini kikawaida kila kitu kiko tayari, na tuliona ni heshima kubwa Mwenge wetu wa Uhuru ndani ya wilaya yetu ya Temeke uje utembelee kukagua na kuona shughuli ambazo zinafanywa na vijana kupitia manispaa yetu kwa mikopo ya 10%, 4 kwa vijana, 4 kwa wanawake na 2 kwa watu wenye mahitaji maalum. Sasa nayo heshima kukaribisha kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa.
Mkuu wa wilaya oye! Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu viongozi mbalimbali mliopo, viongozi wa chama, viongozi wa serikali, watumishi, maafisa na watendaji mbalimbali wa serikali mliopo, wanahabari, wananchi wapendwa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa, baada ya kupokea salamu za Mheshimiwa Mbunge, mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zimepata fursa ya kufika katika mradi wetu wa kwanza. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa ya kina inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa hiyo, mbio za Mwenge wa Uhuru zimefanya ukaguzi unaohusiana na nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi, na baada ya kufanya ukaguzi wa nyaraka, Mwenge wa Uhuru umetembelea pamoja na kukagua mradi huu. Kwa dhati kabisa, sambamba na kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na mzuri ambayo inaendelea kuwaletea maendeleo wananchi. Hongera sana na makofi mingi sana kwa Mheshimiwa Rais. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa ni kushukuru wewe mwenyewe binafsi pamoja na viongozi wengine kwa kazi kubwa na mzuri ambayo mnaifanya, ikiwa ni pamoja na kusimamia miradi mbalimbali ya maendeleo. Hongereni sana, tunatambua kazi yenu. Mungu awabariki sana. Lakini pia nichukue fursa hii kwa kutambua na kumshukuru Mheshimiwa Mbunge kwa ushirikiano wako ambao kwa dhati umetupa na tunaendelea kwa pamoja sambamba na majukumu mbalimbali ya kitaifa ulionayo. Tunatambua na tunashukuru pia kwa uwepo wako. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo machache, mbio za Mwenge kwa dhati kabisa kwa upande wa nyaraka zimejiridhisha, nyaraka zipo vizuri, hongereni sana ndugu zangu. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mbio za Mwenge wa Uhuru pia zimepata bahati ya kutembelea mradi wetu, zimeangalia uwepo wa vifaa vya kitaalamu, vifaa vya kisasa, sambamba na uwepo wa watumishi wetu mbalimbali ambao tumeona. Kwa dhati nichukue fursa hii sambamba na kupongeza wewe ukiwa mwenye wilaya yako, nipongeze pia uongozi wetu wa halmashauri ukiongozwa na mwenyekiti pamoja ukiongozwa na mkurugenzi mstahiki meya pamoja na mkurugenzi mtendaji, waheshimiwa madiwani pamoja na viongozi wote, mnaendelea kufanya kazi kubwa na nzuri, ikiwa ni pamoja na kufuata maagizo yaliyotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuyawezesha makundi maalum ambayo yametajwa kupitia mkopo wa 10%, ikiwa ni pamoja na 4 za vijana, 4 wanawake pamoja na 2% kwa watu wenye mahitaji maalum. Kwa dhati kabisa tumeona namna mnavyowezesha vijana, na mimi nikiwa kama kijana, hongereni kwa kazi, hongereni sana. Lakini pia kipekee ni washukuru ndugu vijana wenzangu kwa kuona zipo fursa zitokanazo na serikali, ikiwa ni pamoja na kutumia mkopo huu, mkiwa kama vijana wasomi, mkaona ipo haja kama wasomi mwachane na kusubiria ajira. Hakuna nchi yoyote duniani ambayo mass yote inategemea ajira serikalini. Mkiwa kama wasomi, taaluma munayo tayari, mmesomeshwa, mmeona fedha ya serikali mpo, inayo haja ya kujiongoza. Na hawa kama vijana tunatoa rai kwa vijana wote wa Kitanzania. Vijana hawa wamefanya kazi kubwa, wamepiga mwingi, ni uzalendo na hongereni sana, tujifunze.